Baba, iwe shukurani. Maombi yetu na ikufikie unapotunenea. Katika jina la Yesu tumeomba kuamini na hata kushukuru. Amen. Piga Yesu makofi na ukae chini. Amen. Bwana asifiwe. Amen. So nashukuru Mungu na nina shukrani kwake Mungu asubuhi ya leo. Asante Bishop kwa kunipa nafasi ya kunena neno la Mungu katika hii madhabahu, na ninashukuru kuwaona mara tena katika uwepo wa Mungu katika jina la Yesu.
Karibu.
Bwana asifiwe. Maombi yangu ni Mungu awabariki na azidi kuwaneemesha katika jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Reverend John Karoki, na hubiri Murang'a na kanisa letu la Living Glory pale, na tuko salama. Neema ya Mungu imekuwa nyingi katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Niliambia washirika na kuja kuhudumu huko, so pokeeni salamu zao katika jina la Yesu. Amen. Tunawapenda na tunawamiss. Tunawapenda, tunawamiss sana na tunashukuru kuwa pamoja na nyinyi. So langu tu ni kunena neno la Mungu, maana ni katika madhabahu Mungu hutunenea na hukutana na sisi. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Nataka kuongea juu ya divine encounter ama kukutana na uungu. Bwana asifiwe sana. Maana wakati tunaongea mambo ya divine encounter ni kukutana na uungu ama na uwezo usio wa kawaida wa aliye Mungu. Bwana asifiwe sana. Ama ni kama kukutana na Mungu katika jina la Yesu. Haleluya. Na naamini kila mmoja wetu twatamani kukutana na Muumba wetu. Tumezoea kukutana na watu, tumezoea kukutana na hali tofauti tofauti, lakini vizuri wakati mwingi tunajiandaa kukutana na uwepo wake, maana huleta mabadiliko katika maisha yetu katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Tusalimie huyu mwingine, mwambie karibu tena. Naambia Bwana asifiwe sana. Namwambia achangamke katika uwepo wa Mungu. Amen. Haleluya. So fungua nami katika kitabu ya Joshua 3 mstari ni wa 5. Yangu ya Kiingereza inasema, and Joshua said to the people, sanctify yourself, for tomorrow the Lord will do wonders among you. Amen.
Amen.
Sijui nani ana Kiswahili atusomee, lakini neno la Mungu nikisema na Kiswahili, alikuwa anaambia wana wa Israeli mjitakase. Haleluya.
Yoshua akawaambia watu, jitakaseni, maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu.
Yeah. Amen. Bwana asifiwe sana. Haleluya. So ni wakati wana wa Israeli walikuwa wanaenda katika nchi ya ahadi. Bwana asifiwe sana. Na ni katika hii safari Mungu alikuwa ametenda mambo mengi katika, alikuwa amewapatia chakula, alikuwa ametenda miujiza, lakini wakati huu walipokuwa karibu kuenda ng'ambo ile ingine, wakapata mto Yordani ulikuwa umewafungia, maana ilikuwa wakati wa harvest na kulikuwa na mafuriko. Bwana asifiwe sana. Na hangeweza kuvuka na hakukuwa na njia. Haleluya. Neno la Mungu lasema walikuwa wamekaa pale, na ujue ni Mungu alikuwa anawaelekeza katika kuenda hatua yoyote mbele yao. Bwana asifiwe sana. So the Bible says baada ya siku 3 Mungu akanenea Yoshua akamwambia, ambia watu wajitakase, maana naenda kufanya wonders, naenda kufanya mambo makubwa. Bwana asifiwe sana. So Mungu kabla hajatenda aliwaambia wajitakase. Na ningetaka kusema hivi wapendwa watu wa Mungu, Mungu ni wetu, ni mtakatifu, na ili tuweze kutembea na yeye lazima tujitakase. Bwana asifiwe sana. Na ili ajidhihirishe ama ajibu maombi yetu, Lazima tujitakase katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Maana pasipo kukaa katika utakatifu, wakati mwingine tutakaa tumekwama mahali. Bwana asifiwe sana. Usifikiri hawakuwa wanaomba, walikuwa wanatamani watoke pale wazidi kuendelea na safari yao, lakini kulikuwa na baria ama kizuizi kilichokuwa kimewazuia kupita ng'ambo ile ingine, na ni mto Yordani, maana ulikuwa ni wakati wa mafuriko na hakukuwa na daraja yoyote. Bwana asifiwe sana. Nataka uelewe, wana wa Israeli walipokuwa wakienda walikuwa wanaongozwa na Mungu. Kwa hivyo hawakuwa wanajipeleka ati watafute mahali watavukia. Mungu akiwapeleka hivi lazima wangefuata ile njia. Na nataka uelewe kuwa hawakuwa wanajua hata daraja iko wapi, kama kulikuwa na daraja maeneo yale. Hawakuwa wanajua watu wanavukia wapi. Unajua kama ushago kuna mahali tunajua hata kama kumenyesha kuna mahali watu wanaenda wanavukia, kuna tumawe. Bwana asifiwe sana. Watu wote wanaelewa. Hata unaweza ukaona watu wanateremka wanajua mahali ya kuvukia. Lakini ujue hao watu hawakuwa wameenda hiyo maeneo tena. Kwa hivyo wakati walikuwa pale wakapata mto imefurika, hawangejua vile watakavyovuka. Tena neno la Mungu linasema ulikuwa umefurika hata umefika huku nje ya ukingo. Bwana asifiwe. Lakini Mungu akawanenea, akawaambia mjitakase. Kesho, hebu sema kesho, I will do wonders. Amen. Hallelujah. Unajua Mungu anaponena kile anachotaka kutenda, sasa ni wakati ni wewe ni mwenyewe sasa utimize kile amesema, ndiposa afanye yale. Unajua usipofanya yale Mungu amesema, hautaona kile alikuwa amefanya, amesema atafanya. Bwana asifiwe sana. Maana promises za Mungu zina condition. Hello. Bwana asifiwe. Hebu mwambie kupokea sio hivyo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hapa condition moja ilikuwa wajitakase, ndio nao waone miujiza kesho. Na nilipokuwa nikisoma hili neno nilikuwa natazama kitu moja. The Bible says hata katika Agano Jipya Yesu alikuwa anasema and sign and wonders. Bwana asifiwe sana. Ishara na miujiza. Na nilikuwa naona kuna tofauti hata kati ya miujiza and sign and wonders. Maana kama ni kitu moja ingekuwa imeandikwa tu moja, I'll do miracles. Kwa hivyo ujue kuna tofauti ya signs, wonders, miracles. Bwana asifiwe sana. Na nilikuwa naona when we think about miracles, wakati unaomba Mungu afanye miujiza, labda kiwete atembee, ufunguliwe macho. Bwana asifiwe sana. Umee meno. Bwana asifiwe sana. Kiwete atembee, asiyesikia asikie. Those are miracles. And miracles, they are una kile unacho expect. Kuna maombi unaomba ukitarajia kitu fulani itendeke. Maana tunaona kiwete akiwa pale kwa kanisa. Bwana asifiwe sana. Ni miracles, maana watu walijua ni kiwete akaenda. Bwana asifiwe sana. But when we speak about wonders, ni kitu ambacho huwezi ukatarajia itatendekea namna gani. Ni kitu ambacho huwezi ukaitarajia ama ukaipanga kwa akili yako ya kwamba mvua itatoka na huku. Unajua kama ushago mvua ikianza kunyesha, wakati mwingine tunaangalia mahali inaitwa Getuge. Tukiona mawingu na huko unaona watu wanaanua nguo. Bwana asifiwe sana. But when you speak about wonder, it's something that huwezi ukatarajia, lakini Mungu anataka kutenda yale ndiposa akusaidie. Bwana asifiwe sana. Maana wakati Mungu alikuwa anasema yale, alikuwa anajua kile atafanya ambacho hata wanadamu hawangetarajia. Na ndiposa unaona anawapatia instruction, sanduku la agano lichukuliwe. Bwana asifiwe sana. Distance ile itawekwa, maji ile itakanyangwa. Bwana asifiwe sana. So if we want God to do something in our life, we must be very keen to listen kile ambacho anatuambia ili tufanye ile kile kitu itendeke katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Especially when he's about to do a wonder. Hallelujah. Bwana asifiwe. Adhuhuri ya leo mpendwa, ningetaka kukuambia hivi. Tujitakase. Na kujitakasa wakati ukiambiwa tutaenda harusi, Usipooga hata usikae vizuri, hata watu watakukataa kwa gari. Haleluya. Kuna vile unaweza ukakaa watu wakwambia huyu ndaraingira ngari. Mwana ni roho. Huwezi kuja na matambara na hujaoga. Hata wasichana wanasema kama hujatengeneza nywele wewe huendi. Lazima kama wamesema mkae hivi, lazima utengeneze hiyo style. Kama wamesema tupake rangi midomo, lazima upake. Huwezi ukaa pale ati wewe ndiye black, wengine wako red. Mbona ama si ni kweli? Bwana sasa utaharibu picha. Tunayo miujiza wakati Mungu lazima usikize the instructions. Mungu akisema jitakase. Sasa ya harusi ni ya nje. Nywele, wengine wanatengenezwa hata masikio. Wengine hiyo hiyo vitu yote inafanywa ni ya nje. Lakini naye Mungu anasema sanctify yourself. To sanctify sasa ni kujitakasa na huko ndani. Kujua ni nini. Na nataka kumwambia anataka tujitakase, tuachane na dhambi. Kila mtu anaelewa udhaifu wake na anajua yale ametenda. Hakuna mtu mwingine anaweza akakupa instruction. Wewe ndiwe kina tubu hii na hii na hii na hii. Wewe ndio unajua moyo wako. Bwana asifiwe sana. Kama ni mwizi aache kuiba. Kama ni malaya anaacha ile mambo. Kama ni mtu wa kutusiana anaacha, kwa maana na ndani yako ni wewe unaelewa, katika jina la Yesu. Haleluya. Unajua unaweza ukajizuilia miujiza hata ukiwekelewa mikono haitendeki. Maana moyo wako, mimi huwa naambia washirika siku hizi, unajua vile Mungu anatusaidia katika huduma, wakati mwingine unasikia huyu hawezi akabarikiwa tu na hujing'ang'ani, maana labda Roho Mtakatifu anakusaidia huko ndani yake hako sawa. Bwana asifiwe sana. Na huwezi ukashinda hapo ukiombea mtu na wewe na ndani yako hakuna breakthrough, na wewe ni pastor. Wewe tu na pole pole tu wewe una hiyo hiyo tu. Unajua na ndipo tunaachilia neno la Mungu ndio ujielewe, usijilaumu. Maana wakati mwingine unaweza kwa nini sitendewi muujiza? But the Bible says hakuna mtu hawezi akabarikiwa, lakini we need to fulfill the condition katika jina la Yesu. Jitakase, tubu dhambi. Na unajua njia moja ya kujitakasa ni kuwa muombaji. Halo, ukiona mtu haombi sana na anaongea sana, unaweza ukawa na mashida mingi sana. Bwana asifiwe sana. Maana in the process ya kuomba, ya kuongea, hata uwe ni mfanyabiashara sana lakini hauombi sana, katikati ya hizo vitu lazima watu wanakutana na mashetani mahali. Bwana asifiwe sana. The more unaongea, the more unafanya, vile unalea watoto sana, ndiposa unafaa kuomba sana. Maana kengine kamefanya hivi umekatukana, kengine umekagonga bure. Unajua kuna wakati hata unagonga mtoto bure anasikia vibaya. Unajua ndio ile shuka hali. Na sio yeye, na unapiga. Haujaonea mtu. Eh? Na mtoto na ukweli sio mimi, lakini wewe unaona yeye ndiye anakaa mwizi kwako. Unajua hata kuna watoto unaona wanakaa wezi. Lakini unawatetea sana. Wale watu wanajua kuficha kucha. What do I want to say? Kama tunataka kukaa tumekatakasika, uwe muombaji sana. Bwana asifiwe sana. Ili nayo wakati unapoomba Mungu anafanya miujiza katika maisha yako katika jina la Yesu. Nilikuwa naambia kanisa letu mwaka huu tunataka kuona the divine power enabling us, uwezo wa Mungu. Tumeomba sana, tumeng'ang'ana. Niliwaambia sasa nituweke mikono chini sasa Mungu aingilie. Letu sasa ni kuomba. Unajua kuna mambo unang'ang'ana na nguvu zako na uwezo wako na unachoka, lakini wakati unamtafuta Mungu, Mungu akiingilia atende a wonder, atende a miracles, amekusaidia katika jina la Yesu. Kile uking'ang'ana miaka mingi inasuluhishwa na siku kidogo katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. So we should expect wonders now. Many times we have been expecting miracles. Hallelujah. Naomba tu muujiza. Sasa anza kuomba Mungu, ujitakase na uanze kuambia Mungu, Mungu nataka utende a wonder, kitu kikubwa, kitu ambacho sijatarajia, ili iwe ni msaada wangu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Maana wakati mwingine miujiza, hata wakati mwingine, na nilikuwa nafikiria wakati kuna mahali nilikuwa nahubiri nasema kama kuna kitu gumu kutendeka ni muujiza.
Bwana arogocwo. Mimi hata naona ishara zaweza kutendeka, a wonder can happen easily, eh? Kuliko muujiza. Unaweza ukaniuliza kwa nini? Miaka ile nimehubiri mimi, kuna mambo nimeona, na kama kuna kitu ngumu kutendeka ni muujiza. Unajua muujiza, kama unataka kiwete atembee, kama unataka kiziwi, kama unataka mtu apone kansa, anaumwa na anatarajia umwekelee mikono aache kuumwa, na anakuja anainua. Sasa anatarajia a miracle. Kwa hivyo wakati unamwombea anatarajia asikie ni kama kumemwagiliwa maji, amepona, si ndio? Hiyo ni muujiza, anatarajia muujiza. Kwa hivyo unapo mimi akaja nimehubiri nimeona vituko. Unajua watu wana so wakati anatarajia vile anaumwa na kichwa sana. Sasa wakati unamuombea anatarajia asikie instant. Asiposikia hata nafurahia wakati mwingine unasikia hata kwa TV mtu akiulizwa imeanza kuuma, imeanza kidogo. Kana no nijigua mũtigua ũguo, imeanza kidogo, nimesikia imeanza kidogo. Hiyo sio, haijaacha hiyo. Muujiza inahitaji, maana ni kile unatarajia. Na ndio unaona it's very hard for a miracle to happen, maana expectation zako zinapigwa na shetani. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa unaona miracles rare happens. Si ati haiwezi katendeka, but imani ya yule na yako, na kuna mapepo na mawingu ya mapepo ya mashaka. For a miracle to happen, lazima watu wameomba sana. Usikia tutakuja hapa, unajua watu wanatembea, anatoka Kangema anakuja Nairobi aombewe, ni sawa, lakini na wengi wanarudi wakiwa wamevunjika mioyo. Halo, anawekelewa mikono, wengine hata wamezoea kuchapwa ndio miujiza itendeke, lakini haingii. Kuna siku moja niliombea mama mmoja kwa church, akaniuliza, no ahoera umeniombea kweli? Na mpaka nikacheka, nikasema huyo hawa ndio wale wanahitaji kugongwa ndio amini. Sasa wanahitaji kwenda kwa mchungaji Ng'ang'a na wengine hawa wawekelewe fimbo, maana hii ni mambo tunafaa kuamini katika jina la Yesu. Tunawahoera. Sasa yeye ndiye anajua yule anao vile ile kunaombagwa. Auliza pastor. Hello. So I want to say this, my brother and my sister. Ishara na miujiza Mungu aliweka pale kwa ajili ya kanisa, asaidie kanisa kuenda haraka katika jina la Yesu. So those are promises ya kwamba watakaoamini ishara na miujiza zitatembea pamoja nao. But why are not happening? Why are we struggling this? Hallelujah. So we must check even our life na tujitakase katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Maana wakati mwingine haiwezi ikatendeka kama hujajitakasa. How can you encounter with Holy God? Bwana asifiwe sana. In order to encounter, kukutana na ambaye ana uwezo, lazima ujitakase. Na njia moja tu ya kusaidia mtu kutakasika ni kuwa muombaji. Maana neno la Mungu lasema Roho Mtakatifu atatusaidia hata katika kuomba, hata mambo yale hatuyaelewi, kwa kuugua, kwa kusitotamkika. Hata dhambi zingine huwezi ukazielewa, na hata zingine umetenda na hujui umetenda. Wakati unaomba hata kwa lugha na ndimi, Roho Mtakatifu ukijiachilia kwake atakusaidia kutubu katika jina la Yesu, na atakusaidia kutakasika katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. But we rarely pray, but we need this to happen. That is why it is not happening in Jesus' name. And may God help us.
Amen.
Hallelujah. Sasa mtu unatarajia muujiza na unaomba ukikula, ukikunywa, na unaomba Sunday ukikuja kanisa. By the way, niambie. Bwana asifiwe sana. Usiku yote unalala.
Hata ukiona usingizi unachukua simu na unatarajia muujiza. Badala si simu kukusaidia, uangalii mahubiri, unaangalia YouTube, unaangalia Sifuna alikuwa wapi. Bado ni uchafu unazidi kuongezeka. Mungu anataka tutakasike na tujitakase ili tuone miujiza katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Our God is holy. Mungu wetu anatamani tuwe pamoja na yeye ili Roho Mtakatifu atushauri. Unajua hawa watu walisaidiwa na Musa na Joshua. Joshua alikuwa anaongea na Mungu, anawaambia vile watafanya, si ndio? Sasa sisi nani atatusaidia isipokuwa tuwe na ushirika na Roho Mtakatifu? Anakuambia Kamau, wachana na hii na hii. Bwana asifiwe sana. Na anakuambia toa sadaka hii ama fanya hivi na muujiza itatendeka katika jina la Yesu. So we must switch katika anga ya kiroho. Bwana asifiwe sana. Si ati unakaa ati unangojea ati nani anakuja, Libongia anakuja kuhubiri Kenya, ni nani mwingine ambaye ni mkubwa ati ndio niende muujiza itendeke. Roho Mtakatifu tumepewa ili akunenee. Neno la Mungu linasema yeye ndiye anajua mambo ya mbinguni na ndiye anatuletea mawazo ya Mungu juu yako katika jina la Yesu. Haleluya! Na yeye ndiye ana uwezo, anaelewa shida zako na anaelewa zinafaa kutatuliwa namna gani. Bwana asifiwe sana. So ukijiachilia kwa Roho Mtakatifu katika maombi na uwe na masikio ya kusikiza Roho Mtakatifu, atakushauri akwambie, dada, fanya hivi na hivi, miujiza yako inatendeka katika jina la Yesu. Wewe unakuja unashuhudia katika jina la Yesu, unasema Mungu amenitendea muujiza katika jina la Yesu. Watu wanashindwa aho ilwole. Hapana, umejazwa na Roho Mtakatifu. Haleluya! Roho Mtakatifu ako pale. Neno la Mungu lasema ndiye atakaye washauri, ndiye atakaye kutia nguvu. Bwana asifiwe sana. Na yeye anayefanya yale ndiye anafanya miujiza bado katika jina la Yesu. Si wapendwa, usingoje mwingine akuongeleshe. Unajua Roho Mtakatifu ndiye atakuambia hapa umefanya dhambi. Halo? Na anakuambia tubu, na anakusaidia kutubu. Anakupa neema ya kuomba. Bwana asifiwe sana. Anakupa neema ya kuomba. Bwana asifiwe sana. Na anakuambia fanya hivi na hivi, muujiza itendeke katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Kama tunataka kuona ishara na miujiza pasipo kung'ang'ana. Halo. Bwana asifiwe. Unaona ule mama alikutana na nabii wa Mungu. Neno la Mungu lasema akaambiwa nipikie kaugali. Bwana asifiwe sana. Lakini yeye akang'ang'ana akasema hapana, ni kadogo. Bwana asifiwe sana. Lakini alipotii maisha yake ikabadilika katika jina la Yesu. Maisha yako itabadilika tu utakaposikiza vile Roho anasema katika jina la Yesu. Halo. Bwana asifiwe. Wakati utakapotii sauti ya Roho Mtakatifu, wakati utakapojiachilia na tuanze kuamini ya kwamba ni Mungu amenena. Wakati mwingine we doubt. Na unajua wakati huombi, I want to emphasize on prayers. Wakati huombi unakuwa na mashaka. The Bible says in the book of Isaiah 43, 18 and 19. Forget the former things, I'm going to do a new thing. Those new things are wonders. Something ambayo huwezi ukatarajia vile inaweza ikatendeka. Bwana asifiwe sana. But nani ataweza kusahau kule ameshindwa? Unajua kusahau mambo ya kale, kusahau mambo ya utamaduni na mila na sauti za wazazi wako na mama yako na manabii wengine wa uongo ulienda kwao wakakuambia mambo. It cost God katika jina la Yesu. Maana kuna watu hata wako katika nyumba ya Mungu lakini kuna imani zingine bado wako nazo. Siwezi nikalala nikiwa nimeangalia na huku.
Labda ulikuwa unajua kuna mambo. Juzi tulikuwa tunacheka na mchungaji mwingine tukiongea juu ya gari mzee, mtu akinunua gari mzee vile zinasumbua. Sasa alikuwa mjamaa mwingine anatuambia kuna mahali tulikuwa, kijana mwingine akasema ukinunua gari mzee, wale watu wa dunia na huko kwetu wanaamini, akasema ukinunua ati gari mzee ukifika nyumbani iingie na reverse. Na hii imezima mataa. Ati ikiingia na hii na mbele na imewakisha mataa, ati inaangalia utajiri inakuja kuchukua. So ilikuwa kama mjadala kali sana. Mwingine akasema niguo, jaribu siku moja uingize ikiwa inaangalia na huko, na kwanza usiku ikimulika hivi, imemulika utajiri wote. Inatengenezwa mpaka unaanza kukata tu shamba ukiwa umemaliza ng'ombe. So unasema kuna tuimani zingine za they were inflicted in you. Bwana asifiwe sana. Na to be delivered and to be redeemed kutoka kwa zile mawazo na zile nia, lazima uwe muombaji. Suluhisho ni kuomba katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Na kukaa unajazwa na Roho Mtakatifu na kuwa na pattern ya kusikiza kutoka mbinguni every moment. Kama mtu anakula kila siku ndio aishi. Bwana asifiwe sana. Uelekezo wa mtu ambaye ameokoka inafaa anatopokea maelekezo kutoka mbinguni kwa Mungu. Na ni kwa njia gani? Njia tu ya kuomba. Bwana asifiwe sana. Ni njia ya kusikiza Roho Mtakatifu, nataka nifanye nini leo? Bwana asifiwe sana. Juu ukiwa na that communication, unajipata wakati mwingine Mungu anafanya mambo makubwa katika maisha yako. Roho Mtakatifu anakuambia fanya kitu fulani. Unasikiza tu, unasikiza tu. I remember wakati fulani nilikuwa nimetoka hapa Nairobi. Nilikuwa tu nimetoka Bible school, sikuwa na kazi, sikuwa na nini. Nikanunua tu vifaranga, nikafikiria nianze kulima. Bwana asifiwe sana. Sikuwa najua hata soko nitauza wapi. Nikapata wamama wazee wakaingia gari hapa kabla hujafika Githurai. Wazee. Wazee wawili. Wazee hata kupanda kwa gari ilikuwa gumu. Juu alikuwa anaenda Ruiru ama wapi. Hizi ni Nissan za Mirego ndio ilikuwa nimeenda. Nilikuwa nimekaa kiti ya nyuma ya driver. Nissan, nimewekelea tu faranga zangu hapo. Sasa nikajua hao mama wanatoa pesa wapi. Nikajua tu na kitu niwalipie gari. Bwana asifiwe. Nikawalipia. Sasa wakienda kulipa, wakakwambia umelipiwa na huyu. Nakumbuka huyo mama mzee aligeuka hivi akawekelea hiyo cotton yangu mkono. Akaniambia, Mungu apanue hii kazi. Mungu alinde hii kazi. Akujengee hata manyumba au ile Ngai agwakire nginya ciaga cia indo ngũkũ ici. Na wakafika sijui wapi wakatoka wakaenda zao. Mimi nikaenda na zangu na vifaranga zangu. Pole pole tu nikaanza kufanya biashara. Kama kuna biashara ilinisaidia na imenisaidia ni ya hizo vifaranga katika jina la Yesu. Unajua ni vizuri unasikiza Roho Mtakatifu. Hata kama it's very expensive, God will act in your life in Jesus name. Bwana asifiwe sana. Lakini ukikaa hivi ati unakaa hivi maisha hivi huombi, hufikirii mbinguni inasema nini juu yako. Hello? Bwana asifiwe sana. Sio lazima, sio si ati ni amasi, sio ati unangoja ati Sunday ndio utakuja kupewa ujumbe. Hapa tunakuja zote kama washirika. Tutiane nguvu na tuombe pamoja as a corporate. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa tunahitaji kujazwa, na wale hawajajazwa waombe Mungu wajazwe, na wengine wajazwe na Roho Mtakatifu waongee na ndimi katika jina la Yesu. Haleluya. Sio kukaa hivi ati unaoga na Kiingereza tu, mapepo inaelewa mambo hizo. Gikuyu, Ngai ndahoya. Nini? Unafaa unaomba na ndimi, unalia, unazama na huko hata unaongea zingine hata huelewi. Maana hii vita sio ya mchezo. The Bible says spiritual warfare ni vita. Haleluya. Unafikiri kupokea muujiza? Unajua muujiza ni kitu moja ya kukupush bali sana. Kama mtu kupona, unafikiri watu wanatumia pesa ngapi za mamilioni ili akitibiwa? Halo? Lakini muujiza unakomesha na hizo pesa zinaacha kutumika. Lazima tuombe katika jina la Yesu. Lazima tufunge milango ile shetani anatumia kutuangamiza. Lazima tuombe. Lazima tuombe watoto wetu.
Watoto wako huwajui vile wanafanya. Hujui bwana yako anafanya tabia gani. Na ndipo unaona watu wanapatwa na stress. Unaona bibi yako ana simu, unafikiria wanaongea na mtu, labda anaongea na customer. Nafikiri labda anataka kuolewa. Unaona mzee wako. Sasa ndio watu hata magonjwa imekuwa kali. Lakini kama unaomba huna shughuli, God will take care for that. Sasa watu ni madawa ya pressure. Unaona kijana yako amesimama hivi unafikiri ni bagi anavuta. Na huwezi ukatembea. Sasa unaanza hiyo mawazo itakuuma. Unapata message zingine, unajua kwa simu unatumiwa hata watu wa Kabete wanakutisha, wanakuambia nitakugonga kichwa. Na labda ilikuwa wrong message. Juu uombi unaanza kuona ndio hiteithie no rĩnjũraga. Wapendwa, lazima tuingie katika Mungu kama tunataka kukaa salama katika jina la Yesu. Ukianza utaanza kuanza kufuga vitanda na mlango na vitanda. Unaweka CCTV na bado wakati mwingine. Unajua watu juu ya shida ambazo zinaletwa. Unajua shetani ndiye anatawala hii ulimwengu. Na kama tunataka kukomesha utawala wake katika maisha yako, lazima uombe katika jina la Yesu. Hakuna wakati utaweza kubadilisha Kenya wewe. Huwezi ukabadilisha uongozi wewe. Bwana asifiwe sana. Maana kuna mambo yale Mungu ameweka, lakini unaweza ukabadilisha mambo yako wewe. Maana God has given you power and authority. Bwana asifiwe sana. Kile utakachoomba, maana kuna mambo ya watu na kuna yako. Halo? Maana kama ni ya taifa lazima tushikane zote tuombe kwa ajili ya nchi. Bwana asifiwe. Lakini mambo yako madogo wewe hujaishughulikia. Unajua Mungu anaweza hata kuwa uchumi iko mbaya na Mungu anakupa chakula. Sasa unaanza kucomplain. Wewe unajihesabu na wengine. Wewe unajitoa kwa Mungu. Ati kurarite kwina ng'aragu nĩ gũthũku. Sasa unaongeaje wewe? Roho Mtakatifu anakwambiaga uongee hivyo. Si unaona unaongea nje ya Roho Mtakatifu? Hiyo ni mapepo inakwambia hivyo ndio uone kushindwa. My brother and my sister, kama tunataka kuona miujiza katika hali zote zimekuzunguka. Halo, tujitakase. Na tukijitakasa tuambie Mungu, Baba, naomba ishara na miujiza zianze kutembea na mimi. Halo. Na ukiomba Mungu vile, hakika miujiza itaanza kutendeka katika jina la Yesu. Hauta struggle sana. Hata ukistruggle, Roho Mtakatifu atakwambia ngoja, kuna muda, this time of a miracle. You be patient to wait for that time in Jesus name. Hallelujah. Kama ni pesa, hata kama ni huduma. Kuna wakati unafika nimeambia Musa niongoze nianze kuomba. Maana hata huduma wakati mwingine tunakuwa distracted. Unajua shetani is the ruler of this world. Bwana asifiwe sana. Na kuheshimu hata kama ni pastor ama wewe ni nani. Sasa lazima uchukue majukumu ya kudhibiti shetani wewe mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maana shetani lazima akuweke fear, lazima akuweke mashida, ndiposa akuweke busy. Lakini wapendwa, inafaa tuwe waombaji katika jina la Yesu. Ilo Mtakatifu anakuambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Bwana asifiwe sana. Na miujiza itaanza. Wonders. Sema wonders. Sema wonders. Siku moja nilihubiri mahali fulani. Nilikuwa naongea mambo ya imani. I was telling people, do you know Mungu anaweza akafanya tunaita bogoila matara nyati atoke Mount Kenya na akuje kwa zizi yako. Unajua nyati na ng'ombe ni sawa, na ikuje ikiwa imezaa. Unajua lazima uwe na imani ya kwamba God can do a wonder. Na wonder unaongea kitu yoyote ambayo sasa hata watu wanaona wewe ni mwenda wazimu. Unajua one miracle ni kitu watu wanasema ni kwa nani nini. Lakini I wonder you speak mysteries. Hata wewe unaingia level nyingine ya kuongea vitu zingine hata uelewi. So I was telling them, Mungu akiona hata una shida na una imani, anaweza akafanya nyati itoke Aberdare, iteremke na ikuje kwa zizi yako. Watu asubuhi waone. Sasa nilikuwa nawaambia mimi maana naamini hivyo inaweza ikakuja nianze kuwa na kadi ya daily. Ikikuja niipate hapo imesimama.
Ukamwona.
Naenda sitakamua haraka, naiangalia nikiwa mbali isinirushe. Nikiona haijarusha teke nikaribie kidogo. Bwana asifiwe sana. Nikikamua. Bwana asifiwe sana. Naandika kadi. Unajua hakuna mtu anaweza akaclaim ni ya ng'ombe yake. Bwana asifiwe sana. Kama kitu umepewa na Mungu, nobody can ask. Unajua Mungu hata akikuletea gari hata iwe na haina number plate, hakuna askari anaweza akaiuliza. Utatembea nayo kama polisi huku. Who can question God? Na dunia yote ni yake. Hello. So I was thinking about that. So baada ya miaka kadhaa sasa ndio ni pastor mmoja aliniambia wa Deliverance Church, akaniambia kuna mzungu alikuja kwa program fulani, akakuja Murang'a. Nikawa connected, akakuja internship. Sasa alipokuja nikakaa naye mwezi moja, miezi mbili akifanya internship kwa watoto. Sasa baada ya hiyo akaoa msichana alikuwa kazi huko. Bwana asifiwe sana. Harusi tumefanya last year mwezi wa 3. Sasa mzungu yule aliniambia, "Pastor, I'm an orphan. Wewe utakuwa baba yangu hapa Kenya na bibi yako, muende mkapeleke mahali." Nikapeleka mahali kule Embu. Bwana asifiwe. Nilipeleka kitu I think around 800,000 na milioni 1, maana tuliwajengea hata hiyo nyumba. Bwana asifiwe. So na harusi ikafanywa. Unajua harusi ilifanywa Embu Full Gospel Church. So hata wakati wa harusi mimi ndiye baba ya mzungu, ni mimi niliingia na yeye kwa tukirushiwa maua. Hata ya mpaka I was enjoying. Na biti zinaenda. Watu wanaimba, maua tunarushiwa. Kasema kai Ngai we Ngai we. Ona kono jai kindu kingi uyu akiri kirathimo. Kaenda harusi nikapewa msichana. Bwana asifiwe. Sasa wanaelekea Germany. Sasa nilikuwa na pastor alikuwa ananiambia ulikuwa unaongea juu ya nyati. Si wewe ulitolewa nyati Germany ikaletwa. Hata Novemba, sijui Novemba walikuwa wamenitembelea hapa Murang'a. So nina mtoto kijana mzungu. Next year mimi natarajia naenda Nairobi, na naenda Germany. Unajua sasa hiyo ni imani. Bwana asifiwe sana. Those are wonders that God does. Na nilikuwa najiuliza sasa, na unafikiri hata kama tuko mapasta wengi, unafikiri kuna pasta anasani hivi mzungu hivi, si mimi niko unique. Unaona ni kawaida. Bwana asifiwe sana. Yes, wanakuja wazungu kwa makanisa ndio. Ana wazungu line. Wazungu 100, wazungu 50. Lakini nani ana sani ambayo iko pale umepewa harusi? Hata nilikuwa nacheka mama ya huyo mama msichana juzi ameniambia, ameniandikia ũhoro waku mũthoniwa. Nikajua kweli hii ni tiki kweli, hii ni tiki. Hallelujah. Nikienda huko naheshimiwa kama mũthoniwa huko. Si nimepewa msichana. I want to say this. We must expect God to do wonders in our life in Jesus' name. Lakini usipoomba utakaa umefinyika. Hakuna kitu itakuinua. Hakuna kitu, hautaweza kuona mkono mkubwa wa Mungu. Na nimekwambia miujiza is something that you can expect. Lakini a wonder is something that you cannot expect. And God can do something big than which you can expect in Jesus' name. So wapendwa, God wants to raise us to another level in Jesus' name. Mungu anataka kukuinua nafasi nyingine na utukufu mwingine katika jina la Yesu. Wacha kufinyiliwa na tumambo. Amini Mungu, omba Mungu. Haleluya. Jitakase. Fanya kazi kuu, badala ya kufanya biashara nyingi, fanya kazi ya kujitakasa. Maana Mungu anaweza akafanya muujiza. Haleluya. Bwana asifiwe. Afanye muujiza upite wale ambao wamekuwa wakienda biashara katika jina la Yesu. So set time ya kuomba. Unaombaga masaa mangapi? Jamani, badilika, tengeneza ka timetable yako ya maombi. Mimi nakuhimiza tu leo. Unajua unapokuwa muombaji, utakaso inakuja. Maana Roho Mtakatifu atakusaidia ukiomba. Wacha hii tabia, wacha hii tabia, wacha hii tabia. Unatakasika. Kwa hivyo akikuongoza katika kuomba, muujiza unatendeka katika jina la Yesu. Lakini sio ukae tu bila kuomba, ati unaomba tu wakati una haja. Mwana nderenda school fees.
Mwathani bwana yangu amenigoga, ameninyima pesa ya nywele. Sasa hiyo ndio maombi. Haki utaona muujiza tafadhali. Bwana asifiwe. Kuwa mwombaji ukiombea watu wengine, ukiombea taifa, ukiombea watoto hata wa wenyewe katika jina la Yesu. Ongeza masaa yako wa kuomba. Tengeneza muda wa kuomba. Haleluya. Tengeneza. Na kama unataka kuwa na discipline ya maombi, tengeneza useme Wednesday usiku nitakuwa nikiomba masaa 2 kabla sijalala. Ama 4, ama 3. Na utaona miujiza inaanza kutendeka. Maana the Bible says ishara miujiza itatembea na wanaoamini. Na wanaoamini ni wale wanaomba. Unajua kuomba ni kusema ya kwamba unaamini Mungu. Wewe ukasema unaamini Mungu pasipo kuomba. Unaamini watu sana, maana unakaa na watu, unapenda kutembelea watu. Lakini kama unaamini Mungu utaomba. Hallelujah. So and sign and wonders zitatembea na wenye kuamini. Na wenye kuamini wale wanamuomba. Unaamini anaweza akakupa kitu. Unaamini nikiomba atajibu maombi yangu. Unaamini lolote unaloomba atafanya katika jina la Yesu. And you must exercise faith. Ku exercise faith ni kuomba. Maana faith is sio physical. Faith is spiritual. And the way to exercise faith is praying. Hallelujah. Is praying then taking action in Jesus name. Unaomba, unachukua hatua kama ni ya biashara. Unachukua hatua kama ni ya kubariki mtu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Bwana asifiwe. So wapendwa, miracles do happen. Wonders do happen. But you must listen what Spirit is telling you so that a miracle can happen. Hello. Lakini sio kulala masaa yote. Kukula kiugali kikubwa unalala mpaka asubuhi. Unalala mpaka unajua kuna hata hajaenda kesha. Ile kitanda analalia, ameilalia tu, na unajua kuna watu hatembeagi sana. Kwa hivyo analialia 365 days. Mpaka mattress inajichora wewe. Na mahali ingine inatoboka kasimo ya bwana yako. Ati ni uramenya kalima mpaka watu wanaumizwa hata na hiyo kashimo. Unajua hiyo kashimo haifurahi, sasa inaenda na huko chini na karibia bao. Ipe pressure ipanuke, omba katika jina la Yesu. Wapendwa, in Jesus name. Hallelujah. The Bible says the book of Hebrews 11:1. Faith, imani ni bayana ya mambo ambayo hajaonekana na inatupa uhakika. Bwana asifiwe sana. Kwa yale unayotarajia lazima uyaombe na lazima utarajie na lazima uangalie katika macho ya imani. Hakuna kitu muujiza utakaotendeka kama hujauona katika anga ya kiroho. Katika jina la Yesu. Kama unaona mambo physical, hiyo haiwezi ikaleta muujiza. Maana you have to convert that kupitia imani uyaone na ikikuja kwako katika jina la Yesu. Guthie kũrora indo supermarket, ona ũngĩka window shopping gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtuĩka gĩaku. Hakuna, utaenda supermarket unazunguka ghorofa ya juu ya chini, ya friji njega keki gai. Lakini nataka kuambia nini? You must convert that to faith. Uione in a spiritual realm. Bwana asifiwe sana. Na uanze kuidownload kwa imani na Mungu atakupa katika jina la Yesu. Hello. Tutakuwa waombaji. Tutajitakasa. Tuachane na tabia zingine na mambo zingine katika jina. Unajua kuna milango tulifungua zamani. Ingine ni ya imani zingine za kikale. Tulikuwa tunaongea mtu mwingine, unaona kama kuna kitu kama panya. Unajua ushai kukua na kitu kwako inakuja inakusumbua, lakini hujui inapita wapi. Bwana asifiwe sana. Mpaka siku ile utajua inaingiliaga wapi. Ufunge ndio utakuwa na amani. Bwana asifiwe sana. I want to say this, wapendwa. Tujitakase. Tero cio gitwithe ndienima. Mwambie tujitakase. Neno mwambie tukijitakasa, wapendwa, hata maombi inakuwa tamu. Lakini wakati hatujajitakasa, maombi inakuwa ngumu. Maana Roho Mtakatifu ndiye atatusaidia, wapendwa. So jioni ya leo ninapomalizia, I want to say this, wapendwa. God is about to do something new in your life. Hallelujah. And sisemi atafanya muujiza. Me, I want, naomba maombi yangu ni Mungu afanye awanda. Kiundu gĩa gũkũgegia, kitu ambacho hata we huwezi ukatarajia. Halo. Niguo mwana wa ithe witũ afanye kitu kukusaidia. Hata mimi mwaka huu kuna kitu moja nimeamini, naomba Mungu.
I've struggled, nimepigana vita. Lakini sasa nataka I want to reposition myself. Bwana asifiwe sana. Oro wa retreat we position. Bwana asifiwe sana. Na retreat ni kiposition. Na nataka vitu isiyo ya kawaida itendeke by mwaka ujao katika katikati ya mwaka huu katika jina la Yesu. Nataka tu awanda. Mimi miujiza ikitendeka ni sawa, mimi naitarajia. Na ingine nagoja, hata ninagoja naona haitendeki. Maana wakati unagojea, unaguza, unafikiria, inapotea. Maana wakati unaguza mahali ufinye kama inauma. Ukisikia ikiuma kidogo unasema hationete hiyo. Hiyo muujiza inatorokaga. Bwana asifiwe sana. You know the Bible says utakapokuwa na mashaka hautapokea kitu. Wakati utakuwa na mashaka. So wakati inafaa kama hata mtu ni unaombewa unaamini wale hata wagonjwa, acha nikupe siri. Ukiombewa usiguze. Bwana asifiwe sana. Wewe enda useme ndio ikainieka. Utastukia hiyo kitu imeondoka, lakini ukianza kuguzaguza hiyo inaweka mashaka. Ndio you are doubting God. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa unaona in a way ya wonders Mungu anaponya. Unaona, I want to say this. Sasa kuongea juu ya miujiza sana, lakini I know we deserve. Bwana asifiwe sana. Mambo ya kuguza anakuangalia inaleta doubt. So ukiombewa we amini Mungu, we sikizaga polepole. Unajua kama huguzi unasikiza polepole, unasikia ni kama imepona na haijapona. Sasa hapo huwezi ukawekwa mashaka mingi. Bwana asifiwe sana. Kia na unafinya kabisa. Abia finya kabisa. Acha nikwambie shetani yako hapo. Mpaka anaweka akili yako kwa uchungu hata kama umepona. Na ukidoubt muujiza inapotea. Those are biblical principles. Ukidoubt. Hello. Bwana asifiwe sana. So asubuhi ya leo mpendwa, is my prayer. Ingia katika maombi, tubu, uone kile Bwana anaweza akafanya katika maisha yako katika jina la Yesu. Ombea Bwana yako. Hata ukiona amekunywa na hajaokoka, wewe zidi kuamini. Hata unamwambia Bwana asifiwe. Hallelujah. Wewe muone ameokoka na kitu itatendeka katika jina la Yesu. Amen. So wacha tusimame tu tuambie Bwana, Bwana tujaze tu na neema ya maombi. Dakika tu moja in Jesus name. Na upeleleze moyo.